PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Nayo taarifa kutokea makao makuu ya Tanzania, hapa nazungumzia jijini Dodoma. Serikali kupitia ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora inatarajia kuwarejesha kazini watumishi 4100 ambao wamejiendeleza na elimu ya kidato cha 4 baada ya kuondolewa kazini kwa kukosa sifa ikiwemo vyeti.
Wizara hii inasimamia utawala bora. Jukumu letu kubwa ni kusimamia sheria na taratibu tulizonazo. Kwa hiyo msingi wa baadhi ya watumishi kuondolewa kama nilivyosema ni kutokana na kugushi vyeti katika maeneo mbalimbali. Lakini rais wetu wa awamu ya sita alisisitiza kwamba wapo watumishi ambao waliajiriwa kwa vigezo ambavyo hapo awali havikuwa vimeongezwa vya elimu zao na wakaondolewa kazini. Zaidi ya watumishi 4100 kama 85 waliondolewa kazini. Lakini kwa huruma na utendaji wa rais wetu wa awamu ya sita akatuagiza tupitie ili tuweze kujiridhisha kati ya watumishi wao hao ni wangapi watumishi ambao waliweza kujiendeleza, walipewa muda wa kujiendeleza na kufikia mwaka 2020 watumishi hao wawe tayari wamekizi vigezo baada ya kuwa wamepewa muda wa kujiendeleza. Na nitoe taarifa kwamba kati ya watumishi ambao waliajiriwa na hawakuwa na elimu ya kidato cha 4 na wengi wao ambao waliondolewa kazini kwa sababu ya kigezo cha elimu, wale walioweza kujiendeleza zaidi ya watumishi 4100 tayari tumewarejesha kazini. Tayari wamerejeshwa katika maeneo mbalimbali. Na pengine wapo ambao hawakuwahi kusikia agizo la serikali. Kwa kutumia jukwaa hili ni waagize wakurugenzi wa halmashauri katika maeneo mbalimbali waweze kupokea taarifa za watumishi wale ambao wanakidhi vigezo, walioajiriwa lakini elimu yao kutokana na ajira wakati ule unatangazwa hawakuwa na elimu ya kidato cha 4, lakini waliweza kujiendeleza. Kwa hiyo watumishi zaidi ya 4195 wanapaswa kurejea kazini. Lakini katika idadi hiyo tunao watumishi takriban 1100 kama na 50 ambao wao hawakufanikiwa kujiendeleza. Maana yake hawana sifa za kutosha kuendelea kutumikia ndani ya serikali, japokuwa walikuwa ni watendaji wazuri, lakini hawana sifa na vigezo. Mheshimiwa Rais alikwisha tuagiza tuhakikishe kwamba kutokana na utendaji wao uliotukuka, kutokana na uchapakazi wao, serikali imejiridhisha na kutaka watumishi hawa wote walipwe haki zao na stahiki zao kama vile wapo kazini. Kwa hiyo watumishi wale watalipwa fedha zao na stahiki zao kwa sababu tu kwamba hawana sifa, lakini waliajiriwa katika misingi ya awali ambayo iliyokusudiwa hapo nyuma. Lazima tukiri kwamba katika kipindi kirefu kumekuwepo na malalamiko ya watumishi kutolipwa baadhi ya stahiki zao. Lakini kila serikali imeendelea kupunguza madeni haya. Serikali zilizopita zimefanya kazi yao nzuri. Na sisi kama serikali ya awamu ya sita tumeona kwamba rais wetu alipoingia madarakani, Samia Suluhu Hassan, tulipopeleka taarifa kuhusu malimbikizo, yeye alituelekeza ofisi yetu kuhakikisha kwamba tunaanza kutenda haki kwa watumishi wa umma. Kwanza ni kuhakikisha tunawapandisha madaraja, lakini tunapopandisha madaraja watumishi wa umma, ikumbukwe kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani ilikuwa ni mwezi wa tatu, tayari mijadala ya bajeti ilikuwa inaendelea ndani ya bunge na hakukuwepo na bajeti ya upandishwaji wa madaraja. Lakini kwa kutambua kazi kubwa ambayo wizara yetu imefanya ya utumishi na utawala bora, tulipeleka mapendekezo ya kumuomba kuona uwezekano wa kupandisha madaraja watumishi.
Kwa kuwa kilikuwa ni kilio cha muda mrefu, na kibajeti tulikuwa na watumishi karibu 96,000 ambao walipaswa kupandishwa madaraja. Lakini kutokana na uwepo wa watumishi wengi kwa kipindi kidogo walikuwa hawajapandishwa madaraja, Mheshimiwa Rais kwa huruma yake kwa watumishi wa umma, kwa namna anavyowajali watumishi wa umma nchini, akatuongezea nafasi kutoka 96,000 mpaka 180,000. Na maelekezo yake Mheshimiwa Rais yalikuwa ni kwamba mtumishi anapopandishwa daraja anapanda na mshahara mpya. Maana yake ni kwamba unapopandishwa daraja unapanda na mshahara mpya. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba hataki malimbikizo ya mshahara. Kwa hiyo wale wote watumishi waliopandishwa madaraja wote walipandishwa madaraja na mishahara mipya. Na yule ambaye hakupandishwa mshahara kwa kipindi cha mwezi Julai alipandishwa mwezi Agosti. Lakini hatuna malimbikizo katika eneo hilo. Lakini pia ikumbukwe kwamba Rais wa awamu ya sita toka ameingia madarakani amelipa malimbikizo ya takriban zaidi ya bilioni 138, malimbikizo mbalimbali. Na tayari ofisi yangu inaendelea kufanya uchambuzi wa taarifa za watumishi takriban 23,000, na bajeti ya malimbikizo haya fedha zake tunazo, zipo tayari. Tukimaliza uchambuzi tutahakikisha tunalipa malimbikizo yaliyobaki. Dhamira yetu ni kurudi katika mstari. Dhamira ya wizara yangu ni kurudi katika mstari. Maana yangu ni kwamba hatutegemei kusikia changamoto za upandishwaji wa madaraja kwa mifumo ambayo nimeiagiza watendaji wangu katika wizara, katibu mkuu na watendaji wengine, kuhakikisha kwamba tunakuwa na kanzidata ya kutosha kuhusu upandishwaji wa madaraja. Tunakuwa na kanzidata ya kutosha kuhusu madai ya fidia na malimbikizo mbalimbali, ili mtumishi anapofanya kazi yake alipwe kwa wakati, ili kuendelea kulinda usawa na kutenda haki kwa watumishi wa umma. Haya ni maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ameiagiza wizara yangu. Kwa hiyo hatutegemei katika kipindi hiki tuwe na malimbikizo ya malipo yoyote. Na tumeendelea kusisitiza katika wizara zote, katika halmashauri zote, kuhakikisha kwamba wakurugenzi wanalipa malimbikizo. Hayo ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.